Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Maandalizi yamekamilika. Wachezaji wengi walikuwa kwenye majukumu yao ya timu za taifa. Tunatarajia ambao hawapo leo tutakutana nao wakati tumefika Lubumbashi majira ya saa 7 mchana wa leo kwa saa za kule Lubumbashi. Lakini kwa wale ambao walikuwepo hapa Tanzania, na nadhani mlikuwa mnaona katika mitandao yetu ya kijamii, waliendelea kufanya mazoezi kule kambini kwetu Avic kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu huu wa mwisho kwa hatua hii za makundi ambao tunamalizana na majirani zetu TP Mazembe na kwenda kumalizia pale tulipoishia hapo wakati wamekuja hapa Dar es Salaam.
Lengo ni nini kwenye mechi hii?
Sisi tunataka kumaliza hatua hii ya makundi kwa kutuma ujumbe kwamba Young Africans tumejiandaa, tumejipanga kwa ajili ya mashindano haya, na lengo letu ni kuhakikisha kama tunavyokwenda Lubumbashi tukiwa tunaongoza kundi letu, basi siku ya Jumatatu tunarudi hapa nyumbani tukiwa bado tuko juu ya lile kundi letu katika hatua hii ya mtoano kwa maana ya makundi.
Makamu, kuna wadau ambao wametoa kiasi cha pesa ambao watasafiri na basi kuja kuisapoti timu ya wananchi huko Kongo. Unaweza ukazungumza nao nini wananchi hao ambao wanaondoka mchana wa leo?
Kwanza ni washukuru, lakini pia niwapongeze kwa moyo wao wa kujitoa katika kuiunga mkono na kuisupport timu yao inapokuwa nyumbani, lakini pia inapotoka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini niwape tu taarifa kwamba wanaokwenda sio tu hawa ambao wanaondoka na basi. Najua kuna watu wengine wataondoka kesho, wengine wataondoka Jumamosi kwa kutumia usafiri huu wa ndege. Kwa hiyo ni wananchi wengi sana wanaondoka hapa Dar es Salaam na wengine mikoa ya jirani kuelekea Lubumbashi kwa ajili ya kuiunga mkono timu. Kwa hiyo nawapongeza na wasifia pia kwa uamuzi wao huu wa kujiamini na kujitoa kusafiri kutoka Dar es Salaam ama mikoa mingine ya jirani kwenda Lubumbashi kwa ajili ya kuiunga mkono timu yao. Nadhani hii inatengeneza standard mpya katika mpira wetu wa Tanzania kwamba, na nadhani mmekuwa mkiona wenzetu kule wana segment inaitwa traveling fans. Kwa nadhani ni segment ambayo sasa inaenda kukua na kwetu hapa katika mpira wetu wa Tanzania, kwamba tuna watu ambao timu yao ilipo haijalishi Tanzania ama nje, na wao wapo katika kuiunga mkono timu yao. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini ni jambo kubwa sana katika mchezo wetu wa mpira hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nawatakia safari njema, Mungu awafikishe salama na awajalie wafike kule na nguvu katika kuishangilia timu yao, waungane na mashabiki ambao wapo Lubumbashi wamejiandaa kuipokea timu yao, waungane na mashabiki ambao watakuwepo katika kujiandikisha katika zoezi letu la kusajili wanachama ambao watakuwepo kule Lubumbashi. Na niwape taarifa kwamba katika safari hii ya basi kuna vijana wetu kutoka Kilinet wapo na mitambo yote, mashine zetu za kutoa kadi zinasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Lubumbashi kwa ajili ya kwenda kusajili wanachama hawa wapya.
Okay, kuna wachezaji ambao wapo katika timu zao za taifa wakizitumikia. Wewe kama makamu ushazungumza nao na kupata utaratibu mzima, wanarudi lini kwa ajili ya mchezo?
Hata wakati wanaombwa kwenda timu zao za taifa, utaratibu ulikwisha kuwa umekamilika kwamba kwa wale ambao watacheza Tanzania watabakia nchini ili kuondoka pamoja na timu, na kwa wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania watakwenda moja kwa moja Lubumbashi kuungana na timu kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu huu wa Jumapili. Unajua bado logistics Afrika ni changamoto kidogo kuweza kusafiri nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo tumeamua wengine waungane na timu kutokea walipo moja kwa moja kuja Lubumbashi.
Okay. Kongo kuna familia za wachezaji wengi ambao wanaitumikia Yanga, nikimaanisha kina Mayele, Bangala na wengine, Juma Shabani na wengineo. Mmeandaa chochote kwa ajili ya familia hizo? Kwa sababu tunaona kabisa nusu ya kikosi cha wachezaji wa Yanga wanaoanza kikosi cha kwanza wanatokea Kongo.
Kongo ni nyumbani, na ndio maana nimesema hapa kwamba tuna zoezi pia la kwenda kusajili wanachama Kongo. Nimewambia kwamba kuna mashine zetu zinaondoka kupitia basi linaloondoka leo mchana mahususi kwa ajili ya kwenda kusajili wanachama, kwa sababu Yanga inapendwa sana Kongo. Yanga imeweza kuwa na matawi na wanachama wengi Kongo, hususan Lubumbashi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunaenda kuliendeleza. Tunajua wachezaji wetu hawa familia zao ziko kule, zina hamu ya kuwapokea, kuwaona wakitokea nje ya mipaka ya Kongo kuja kucheza dabi Ya Kongo. Kama ilivyokuwa dabi imechezwa hapa Dar es Salaam ya Kongo, itakwenda kuchezwa tena pale Lubumbashi hii dabi ya Kongo, na kutoa burudani kwa wananchi wa Kongo, lakini pia kwa wanachama wa Yanga wanaoisubiri timu yao pale Kongo.
Mwenyekiti, tumeona mkataba Mudathir Yahya Anas. Kwenu ninyi kama klabu, nini ambacho mmekiona zaidi kwa Mudathir Yahya baada ya miezi kadhaa ya usajili mkaona muongeze mkataba, lakini zoezi hili ni endelevu kiasi gani kwa wachezaji wengine?
Samahani. Mudathir ninayemjua mimi bado hata 70% ya uwezo wake haujafikia ambao ametuonesha mpaka sasa. Sasa kwa kulitambua hilo, kwa kutambua umuhimu wake, mchango wake kwenye timu, tukaona kwa kuwa tulimpa mkataba wa miezi 6, sasa tumuongeze mkataba mpya wa miaka 2 kuwatumikia wananchi, ili ndani ya kipindi hiki cha miaka 2 afikie ile level ya Mudathir ambaye wengi tunamjua anapokuwa amefika 100%. Lakini siku zote Yanga, kama utakuwa unafuatilia vizuri, tumekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wachezaji wazuri wenye vipawa ama vipaji tunawalinda na tunawapa mikataba mirefu na mizuri kwa maslahi yao, ili wawe na maisha mazuri, waweze kulinda na kuvishughulikia vipaji vyao vizuri, lakini waishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo Mudathir na yeye kwa uwezo ambao alituonesha baada ya kumsajili katika kipindi kifupi cha miezi 6, na kwa bahati nzuri kabla miezi 6 ile ya mkataba wake wa awali haijaisha, benchi la ufundi kwa kushirikiana na uongozi likasema hapana, Mudathir ameonyesha uwezo mkubwa, tumuongeze mkataba aendelee kubakia kuwatumikia wananchi kwa miaka mingine 2.
Neno lako mwisho.
Mimi ni waambie kwamba tunakwenda Lubumbashi kwa ajili ya kulinda heshima ya Yanga, lakini kuendelea kulinda heshima ya Tanzania katika uwakilishi wa mashindano haya ya kimataifa. Yanga ndio tunaojua kulinda heshima ya nchi hii kwenye mpira, tunajua kuitetea. Tutakwenda huko kuhakikisha tunarudi hapa na ushindi, tunarudi hapa na furaha, na wale ambao wanakwenda kuungana na timu watazidi kuwa na furaha, na naamini watakapokuwa wanarudi kwenye basi watakuwa na shangwe la kutosha. Lakini tunakwenda Lubumbashi, tukirudi hatutakaa sana, tuna michezo ya ligi pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunakwenda kule tukijua kwamba tunarudi huku hakuna kupumzika, hakuna kulala, kazi iendelee. Asanteni sana, asante.
Safari njema.